Mwanaume mmoja amejigeuza kuwa mnyama wa aina ya reptilia kwa kuingiza vichipuo vya silikoni kwenye fuvu lake la kichwa, na upasuaji wake wa hivi karibuni ulifanywa tarehe 17 Januari mwaka 2025. Mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 25 aliyejulikana kwa jina la mtandaoni Inked Julius amekuwa akivuta umakini wa vyombo vya habari kutokana na muonekano wake wa kipekee ambao unajumuisha ulimi uliogawanyika, tatuu kwenye macho, midomo ya tatuu na miiba ya metali kwenye kichwa chake. Lengo lake kwa sasa ni kuwa mnyama aina ya reptilia, na hili linahitaji vichipuo vya silikoni juu ya nyusi zake na mfululizo wa vichipuko vya pembe tatu upande wa fuvu lake. Wazo kuu la kuonekana kama reptilia ni muhimu sana kwangu, alisema mtengenezaji wa maudhui ambaye anajivunia wafuasi 37,000 kwenye TikTok alipoongea na What the Jam. Hali hiyo haipaswi kuonekana kama ya bahati nasibu au isiyo sawa. Inapaswa kuonekana kama muonekano wa kiasili wa wanyama wa reptilia. Lengo langu la muda mrefu bado liko wazi, kufanya vichipuo viwe karibu sana na muundo wa The Lizard Man. Bila shaka sitaki nakala kamili, nataka kuendeleza mtindo wangu wa kipekee. Inked Julius kutoka Dusseldorf, Ujerumani, awali alikusudia kutumia vichipuo vikubwa, lakini alikubaliana na msanii wake kwamba njia ya taratibu ingekuwa bora zaidi. Alifanyiwa upasuaji huo tarehe 17 Januari mwaka 2025 kwa gharama ya euro 500, sawa na shilingi milioni 1,300,000. Mwanaume huyo alisema vichipuko vikubwa vingeleta shinikizo kubwa zaidi na maumivu makali na kufanya mchakato wa kupona kuwa mgumu zaidi. Ingawa upasuaji ulikuwa bado mkali na wenye maumivu, ukubwa kiasi ulifanya iwe rahisi zaidi kudhibiti. Ilikuwa ni uzoefu wa kipekee. Baada ya upasuaji nilishangazwa kwa furaha kwamba uvimbe na maumivu vilikuwa kidogo kuliko nilivyotarajia. Lakini nimekuwa makini kupunguza harakati ili kuhakikisha vichipuko viko mahali pake, kwa kuwa vinaweza bado kuhamia kidogo katika hatua hii. Ni kama hisia mpya ya kujitoboa au kama vile kuweka kipini cha nguo kwenye nyusi zako. Hisia hizi zitapungua kwa muda na tayari nimeshazoea. Natarajia kukamilisha mradi mzima ikiwa ni pamoja na vichipuko na muonekano wa mwisho ndani ya miaka miwili ijayo, alisema. Inked Julius, ambaye alijua tangu akiwa na umri wa miaka 8 kwamba alitaka kuchora tatuu, aliwahi kufichua kuwa anatarajia kuufunika mwili wake wote kwa tatuu. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.